Kila tunapofanya uchaguzi tunapokea malalamiko ya rushwa katika mfumo wa uchaguzi. Kwenye utafiti ambao tuliofanya mwaka 2020 kuhusu utawala na rushwa, asilimia 81.5 walisema rushwa bado ipo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba rushwa ipo ndani ya jamii. Mara kwa mara tunakutana na viongozi wa vyama vya siasa, tunazungumza nao. Na mojawapo ya kitu ambacho tunawashawishi ni kuwa na kamati za maadili katika vyama vya siasa. Rushwa ya siasa ni mbaya kwa sababu inatengeneza viongozi. Na kiongozi aliyepatikana kwa njia za rushwa hawezi kupinga rushwa. Kwa hiyo tunawaambia wajihadhari sana. Lakini pia katika hilo tunaongea sana na wananchi kwamba kura, ile kadi ya kupiga kura ndo hatima ya nchi. Yaani kadiri unavyopiga kura ndivyo unavyoitengeneza nchi yako iweje. Kwa ni vizuri Watanzania wakaelewa kwamba unapomchagua kiongozi mla rushwa basi ujue kwamba unachagua taifa la wala rushwa.